Jimbo. Nikushukuru sana kwa hilo na nikutakie kila la heri na karibu tena kwenye kata hii ya Kirongwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba wewe na kamati yako ya siasa nitambue uwepo wenu pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM kata, uwepo wako na kamati yako ya siasa. Nishukuru tena wagombea wenzangu wa kura za wagombea wenzangu wa viti maalum Bi Samira na Mheshimiwa Mwema, karibuni sana. Nafikiri nyinyi mtakuwa kwenye mihangaiko humu, mtawaona jamani kina Samira na Mwema katika harakati zetu. Lakini niseme tu kwamba waheshimiwa wajumbe ama wapiga kura wetu na wananchi wangu kwa jumla wa kata hii ya Kirongwe, nikukaribisheni sana, lakini nitazungumza kwa uchache kabisa kama dakika 10 tu hivi, kwa sababu najua mna mambo mengi mnataka kurudi nyumbani, lakini pia Mheshimiwa mbunge ana uchache wa kuja kueleza, atachukua kama dakika 40 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nizungumze maneno machache kwa maeneo 7 ambayo tuliyofanya ndani ya miaka 5 kwenye kata hii ya Kirongwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, watangulizi wangu wameshasema sifa nyingi sana za kwangu, za Mheshimiwa mbunge, za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, jinsi mapenzi yao na upendo wao mkubwa kwenye kata hii ya Kirongwe na kwenye kijiji hiki cha Jimbo. Dhamira imeonyeshwa kwa dhati kabisa sisi viongozi wenu ambao tuliosimama hapa na tutakaokuja kusimama hapa kwa mapenzi makubwa kwa kuwatumikia katika miaka hii 5 ambayo iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze maeneo 7 kama nilivyoonyesha. Nitazungumza katika maeneo ya elimu, afya, miundombinu ya barabara, maji safi na salama, lakini pia umeme, nishati ya umeme, lakini pia nitazungumza kwenye mawasiliano na mwisho kabisa ile asilimia yetu 10 ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kabisa kwenye eneo la elimu. Nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiona kata yangu ya Kirongwe kwenye eneo la elimu. Mheshimiwa mbunge, na ndio maana wananchi wakakuamini kukurudishia tena kupa miaka 5 tena. Umeitendea haki eneo la elimu wewe tukishirikiana na mimi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila kijiji umejikita katika eneo la elimu. Nikienda kijiji cha Jojo kuna madarasa mapya pale matatu, lakini kuna tumekarabati madarasa mawili. Lakini ukija Banja tuna madarasa 5 mapya. Lakini ukija Jimbo hapa, Jimbo shule mzima tumeitengeneza upya. Lakini hivi ninavyozungumza kuna hela zimeingia kwenye shule ya msingi Tongani, inajengwa madarasa 7 na matundu 6 ya vyoo. Kwa maana ile shule tena tunaenda kuijenga tena upya pale Tongani. Hayo yote yamesababishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Mheshimiwa Rais hawezi kujua kule. Tumpe pongezi na tumpe tano Mheshimiwa mbunge wa Jamhuri, mbunge wetu. Kipanga oye! Mbona sijasikia vizuri? Kipanga safi. Ametendea haki eneo la elimu, ameitendea hajaitendea? Haya, bado tunakwenda tena kwenye elimu ya sekondari. Na bado zamani nimeacha eneo moja tu la elimu ya shule ya msingi Sharaza. Kama nilivyokuambia Mheshimiwa mbunge, tulikuwa tuna changamoto kubwa pale kwenye eneo la shule ya Sharaza. Watoto walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 7 mpaka 8 kutoka Mkamba Sharaza mpaka Kirongwe. Lakini kwa huruma yako na kwa mapenzi yako ya wananchi wako umeleta pesa zisizopungua milioni 300 kama na 30 na kitu pale kwa ajili ya kujenga shule mpya ya kitongoji cha Sharaza. Leo shule ya Sharaza watoto wetu wanasoma huu mwaka wa pili, hawana tena umbali wa kutoka Sharaza kuja Kirongwe. CCM oye! Kipanga safi! Tukija kwenye eneo la elimu ya sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ya sekondari tumeiboresha kwa asilimia 90 mpaka sasa hivi. Shule yetu ya sekondari ambayo ile ya Nyamvula tulivyoingia kwa sasa hivi tulikuwa pale hatuna mbunge, ukalichukua ukalifikisha mezani kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akaleta fedha zaidi ya milioni 528.
Na kwa sasa hivi kama nilivyozungumza mwenezi wangu wa wilaya, ile shule ipo katika hatua ya mwisho. Na juzi siku ya Alhamisi nilionana na mkurugenzi mtendaji, alikuja nyumbani kwangu pale kunitembelea, tuliongea kiurafiki, kindugu na mahusiano yetu. Akanihakikishia mambo mawili. La kwanza, kaniambia ile shule Januari tutaifungua, watoto wetu watasoma. CCM oye! Sasa hivi umbali ule utakuwa umetoka, watoto wetu watakuwa wanasoma pale. Lakini anasema kuna mambo fulani fulani yanarekebishika. Kwa sasa hivi hizo hatua ambazo ndizo anazozichukua, kwanza kukamilisha matundu ya vyoo, lakini pili anatafuta vile vibali, kupata kile kibali pale kwa ajili ile shule Januari ianze kutumia, watoto wetu waanze kupata elimu pale. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye eneo la elimu niseme tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushirikiana na Mheshimiwa mbunge pamoja na mimi msaidizi wao tumeitendea haki kwenye kata hii ya Kirongwe. Nikija kwenye eneo la afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la afya tumekuja mimi mwaka 2020 mimi na Mheshimiwa mbunge tumeikuta hali ya afya kwenye kata ya Kirongwe ilikuwa bado haijatengemaa vizuri. Lakini niseme yote kwa yote, hapa jimbo tulikuwa kwenye Mwembe pale Kidimu mwaka jana tunaomba kura. Mambo mawili ndio tulikuwa tunaomba sana hapa jimbo. Jambo la kwanza tuliambiwa shule umeiona ile. Lakini la pili zahanati. Lakini tukishirikiana na Mheshimiwa mbunge tukakaa tukatafakari kirefu, tukatenga milioni 50 imekuja kukarabatiwa kufanywa finishing zahanati yetu ya jimbo. Sasa hivi imemalizika na huduma inapata jimbo hoye. Lakini la pili tulikuwa tuna changamoto ya watumishi wa idara ya afya. Kila unapokwenda ukenda Jojo ukifanya kikao, hoja ya kwanza tunahitaji wataalamu. Tukija Banja, tukija jimbo, hali kadhalika na Kirongwe. Lakini kwa sasa changamoto ya wahudumu wa idara ya afya kwenye zahanati zetu zote tumezitatua. Hakuna zahanati ambayo inayokosa mhudumu wa afya pale kwenye wataalamu watatu ama wanne wasiopungua hapo, wote wanafanya kazi na hakuna manunguniko hiyo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba idara ya afya tumeichangia na tumeitendea haki pale ipasavyo. Lakini kubwa zaidi, kwa upekee kabisa, tuna kituo cha afya ambacho cha kata ya Kirongwe, lakini nasema kile kituo ni cha tarafa ya Kaskazini. Kwa sasa hivi kile kituo kinawatumikia wananchi wote wa tarafa ya Kaskazini. Na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kile kituo kinafanya kazi masaa 24 na kinatoa huduma bora zaidi. Hawa ni mashahidi wananchi waliokuwepo hapa. Hakuna mtu aliyekwenda kwenye kituo cha afya akakosa huduma iliyostahiki, huduma nzuri. Na kwa upekee kabisa kwa sasa hivi, zamani tulikuwa kina mama wajawazito wale wenye mimba za mwanzo na mimba zile za zaidi ya miaka mitano, mimba za mimba tano zile, ambao wote wanaambiwa waende wakajifungulie Kilindoni. Kwenda Kilindoni kupanga linaleta usumbufu sana. Kwa sasa hivi ujauzito huo hauendi Kilindoni, unakwenda kituo cha afya Kirongwe, na kama kuna operation za kina mama tayari tushafanya operation pale. Kwa takwimu tulizozipata kwa daktari wetu, anasema kwa sasa hivi toka tuanze operation tuna operation 22 za kina mama wajawazito wameshafanywa pale, na wote waliofanyiwa wamejifungua salama, hakuna hitilafu yoyote, hakuna manunguniko yoyote. Kwa hiyo niseme tu kwamba pale kituo cha afya kwa sasa hivi kimetukomboa, sio kwa kata ya Kirongwe wala sio kwa tarafa Kaskazini. Baadhi ya watu wanatoka Kilindoni, mashahidi watu wa Charaza naona kwamba wanatoka kuja kupata huduma pale. Kwa hiyo kile kituo kinasaidia sana. Hiyo jinsi gani inaonyesha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Omari Juma Kipanga na mimi diwani wetu tumewekeza katika kituo kile cha afya ili wananchi wetu kuwapa huduma bora zenye stahiki kwa wananchi wetu wale. CCM oye! Lakini nikiingia kwenye eneo la maji, toka tuingie kwenye 2025 kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya maji kwenye kata hii ya Kirongwe. Lakini niseme tu kubwa zaidi ilikuwa jimbo Banja na Jojo, na tumepeleka miradi mikubwa zaidi pale. Kwa sasa hivi jimbo tuna mradi wa usiopungua milioni 600 na upo kwenye asilimia 55. Nadhani mkandarasi akishakukabidhiwa tu zile hela ambazo anazodai atakuja kumalizia hapa kwenye Januari mpaka Februari, mradi utakuja kukamilika. Tutahakikisha kila kitongoji, Kinafikiwa huduma zile za maji. Kikubwa zaidi ni uwezo wa yule mtu kuvuta kule ndani. Sasa na umeme inaweza ikafika nguzo hapo, kupeleka ndani ni jukumu lako wewe mwenyewe mwananchi. Kwa lakini zile huduma za maji zote tutapitisha kwenye vitongoji husika, lakini huduma ya maji kupeleka nyumbani kwako utahitaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo swala la changamoto za maji kwenye kijiji cha Jimbo tumeshakitatua, bado utekelezaji wa mwisho. Lakini tukija Banja, mradi upo kwenye 80% kwa sasa hivi, upo kwenye finishing za mwisho. Huduma za maji kila kitongoji utakuwa umepatikana, na sasa hivi maji wanaanza kupata kule Banja. Lakini niseme tu kwamba Jojo ilikuwa ina shida na maji. Mradi wa maji toka sasa hivi mwaka wa pili au wa tatu umeshapelekwa, ambao ule unashare na kijiji cha Kirongwe. Kwa sasa hivi Jojo wanapata maji masafi na salama, na wale wenye uwezo wanavuta mabomba nyumbani. Huduma ya maji imekuwa imesitishika sana. Kwa sasa hivi kubwa zaidi ni uendeshaji. Hii miradi serikali inatoa kuleta pesa vijijini na miradi inakamilika. Changamoto inakuja uendeshaji. Na sasa hivi tumeshaamua kuajiri watumishi ambao weka hazina na makatibu wa maji wanapita kila mwezi kuangalia jinsi gani ya kuboresha ile miradi ili huduma zile zipatikane kwa wananchi wote. Kwa hiyo nikisema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya maji kama vile tulioinadi kwa kata yetu ya Kirongwe tumeikamilisha na tumeitekeleza, bado asilimia chache kumalizika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumze kwenye eneo la nishati ya umeme. Hii inamgusa kwa kila mtu. Tulivyoingia mwaka 2025 tumechakata sana mradi wa umeme na tumewekeza sana. Kwa mfano kijiji cha Kirongwe toka tuingie tumetekeleza miradi ya umeme vitongoji vitatu, kitongoji cha Shungu A, Shungu B, Darajani. Lakini pia tukija kwenye jimbo tumeeneza kwenye kitongoji cha Mlali, lakini pia kitongoji cha Jimbo mjini eneo la Mwakomba na kule kwa Mzee Nyatunyatu. Lakini tukenda eneo la Banja tumekamilisha mpaka kule bandarini na sehemu zingine tumekamilisha, lakini bado baadhi ya vitongoji havijapata umeme. Niseme tu kuna vitongoji vitano kwa sasa hivi mchakato unaendelea, mkandarasi yupo site pale Kirongwe, ameanza kitongoji cha Mikomani katika ule programu ya nguzo 40 kila kitongoji. Yupo kwenye kitongoji cha Mikomani, akitoka pale anakwenda kitongoji cha Vureni, akitoka Vureni anakuja kwenye kitongoji cha Kivuni, akitoka Kivuni anakuja kitongoji cha Ruma, na akitoka Ruma anakwenda kitongoji kijiji cha Jojo, kitongoji cha Tongora. CCM oye! Huduma za umeme tunaenda kuzitatua awamu baada ya awamu, lakini mengi atakuja kuzungumza Mheshimiwa mbunge kuelezea, kushereheshea huko kule mwisho. Lakini tumewaona na tumewajali katika miaka hii mitano. Lakini la mwisho nataka kulizungumza kwenye maeneo hayo ambayo tulizungumza, eneo la barabara. Barabara katika 2020 25 tumejaribu barabara mengi kuyakarabati, lakini kwa sasa hivi kwa upekee kabisa kijiji cha Jimbo tumekamilisha barabara ya Mlali. Kwa sasa hivi barabara ya Mlali iko safi kabisa, lakini kuna barabara ya kwenda Ruma, kuna barabara tena kutoka Jimbo kwenda Banja Jojo. Juzi siku ya Ijumaa nilipita na mkandarasi pamoja na injinia wa TARURA, nilifika mpaka Banja. Pale kuna maeneo mawili tunaenda kujenga karavati hapa Banja msikiti wa Suni, lakini pale Banja Tongora. Wakisha kukamilisha makaravati yale mawili, watakuja kuweka kifusi kile cha changarawe kutoka Kungwi. Barabara hii kuanzia hapa Konani Jimbo mpaka Jojo shule ya msingi. Hiyo yote jitihada ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga na mimi Mheshimiwa Msabaha diwani wenu kuwahudumia wananchi wenu. Pia halikadhalika na ile barabara wataunganisha, kwa sababu ni mkandarasi mmoja atakwenda kuunganisha na barabara ya kwenda Ruma. Kwa hiyo watu wa Ruma mupo hapa? Kwa hiyo sambamba itaanza barabara hii kutoka hapa kwenda Jojo, na kutoka Jojo wakija pale watarudi tena kwenda Ruma. Kwa hiyo hayo yote tunakwenda kuyatekeleza, tunaenda kuyatekeleza na ambayo tunayatekeleza. Nafikiri sasa hivi nasimamishwa nyuma huku na Mheshimiwa Mwenyekiti, naona muda si rafiki unakwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumza maneno machache mawili. La kwanza, Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie Upo salama kwenye kata ya Kirongwe, upo salama, kuwa na amani, kuwa buheri wa hamsa. Hawa wananchi wapo na mapenzi makubwa juu yako. Yale yaliyopita yameshapita, sasa hivi tunaenda kujenga serikali mpya, chama kimoja, na tunakwenda kuhakikisha kwamba tarehe 29 unapata kura za kishindo. Na nikwambie tu kwamba baada ya kikao hichi tutapita kila kitongoji, kila balozi wa shina, tutafanya vikao kwenda kuinadi sera ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kumnadi Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kukunadi na wewe, tutakwenda kumnadi na Diwani ili zipatikane kura za kishindo siku ya tarehe 29 mwisho. Kwa hiyo kuwa na amani na kata ya Kirongwe, usisikie hayo maneno ya porojo za mitaani. Sisi ndio tuliokuwepo hapa na sote tuna imani na wewe Mheshimiwa Mbunge. Asante sana. Lakini la mwisho nataka kulizungumza tena kwamba ndugu zangu, siku ya tarehe 29 Oktoba ndio siku ya kwenda kupiga kura za serikali. Tupo tayari kwenda kupiga kura? Tupo tayari? Huku sijasikia. Tupo tayari? Naombeni sana, siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 vituo vitafunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Tukajitokeze kwa wingi sana. Wapiga kura kwa takwimu zilizokuwepo ya kata ya Kirongwe tupo 4700 kama na 80. Tuendeni tukapige kura kwa wingi, na nakuombeni sana siku hiyo tukajitokeze. Wale wenzetu wa mlengo wa kushoto tuwabakishie kura 80 tu zile nyingi, manake kura 4700 tupate sisi. Kwa hiyo wale kura 80 wengine watakuwa hawaendi wale nyingi, basi tuwape kura 12. 12 tu, kwa sababu kuna mgombea hapa ametoka jimbo. Nafikiri yeye jamani yuko yeye na mke wake na ndugu yake, hawezi kufika 12. Ah, jamani utani huo. Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wetu wa Chama cha Mapinduzi, na yeye tutegemee kwamba ndio rais wetu wa mwaka 2025 30. Lakini pia tumpigie kura nyingi na za kishindo Dr. Omar Juma Kipanga, maana mimi namuita dokta wangu, Dr. Omar Juma Kipanga, siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 apate kura za mafuriko. CCM oye! Wangapi watampa Mama Samia Suluhu Hassan? Nyosha mikono. Wangapi watampa